Mtazamaji wa Kishamba TV, tuko hapa nje ya wodi ya wagonjwa hapa Moi, ambapo klabu ya soka ya Simba kupitia afisa habari wake Ahmed Ally amekuja leo hapa akiongozana na mashabiki wa Simba ambao wamejichanga kupitia mitandao yao ya kijamii na matawi yao kwa ajili tu ya kuja kuwapa faraja wale wagonjwa ambao walipata ajali pale maeneo ya Vigwaza, ambao walikuwa wanatoka mkoani Mbeya kuja kuitazama Simba Sports Club ambayo ilikuwa inacheza na Al Ahly siku mbili tatu zilizopita hapo nyuma. Sasa baada ya dhahama hiyo kutokea, kulikuwa na wagonjwa mbalimbali ambao wamepata majeraha kuna kwa ajali hiyo. Sasa wagonjwa hao wa baadhi ya wanne wako hapa Moi, na Ahmed Ally ameongozana jopo zima la mashabiki wa klabu ya Simba kuja kutoa pole, lakini pia kuja kutoa chochote kitu kwa ajili tu ya kukidhi mahitaji yao ya kila siku ambayo hao wanakuwa wanayahitaji hapa. Kiasi cha shilingi 750,000 kimetolewa hapa na Agi Simba ambaye ni mwanachama na shabiki wa klabu ya soka ya Simba kwa wagonjwa hao. Lakini pia Ahmed Ally ametoa wito kwa wanasimba wote kuweza kuendelea kuja hapa kuja kuwapa pole wale wenzao wote ambao wamepata na dhahma hiyo. Mimi naitwa Morris, hii ni Kishamba TV kutokea hapa hospitali ya Muhimbili jengo la Moi.
Kweli bado, yani bado,
Mm. Ndio.
japo nachopata zaidi ni maumivu, maumivu sehemu ambayo nimevunjika mguu.
Mm. Okay.
Japo wanavyodai kwamba atakuwa kufanyiwa operation, ambapo operation yenyewe ndo bado sijapangiwa.
Mm. Okay. Sawa.
Japo kwa maelezo ya awali walisema kulikuwa tayari wametoa roster ya ambao watafanyiwa operation ambao siku ya kesho.
Mm. Okay. Sawa. Kwa hiyo shida ilikuwa ni mguu tu, si ndio?
Yes, nilipata fracture ya mguu.
Huyu alivunjika mguu kwenye paja ndio kulia.
Eh, eh.
Kwa hiyo kwa sababu kulikuwa na swelling kidogo kama uvimbe, kwa hiyo ukiangalia hapo kuna kifaa kinavuta mguu ili kuleta kwenye alignment nzuri na uvimbe kidogo upungue, afu ndo afanyie operation.
Okay. Mguu. Ah,
Kwa hiyo hivyo nadhani either Jumanne kesho kama alivyosema afanye operation.
okay. Mm. Utakaa sawa, Fred.
Sawa sawa.
Utakaa sawa, pole.
Ya, lakini kwangu mimi kwa kweli nina ombi, maana mimi ni mfanyakazi wa serikali na sikupata taratibu
Mm. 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 Zaruhusa.
za ruhusa, na kwa sababu unajua nilipanga mimi kwamba nitaenda nitarudi haraka kabla ya Jumapili nitakuwa nimesharudi sehemu ya kazi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa kadiri muda unavyozidi kwenda na nisipopata huduma na inaniumiza kichwa kidogo, inaniweka ni wakati mgumu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naomba nifanyie wepesi kwa hili, niangalie niwahi kazini.
Hilo wahi kazini. Haina shida, haina shida. Sisi tupo sambamba na hilo kuhakikisha kwamba jambo linakwenda sawa sawa.
Sawa sawa, haina shida.
Au sio bana?
Nashukuru sana kwa upendo wenu.
Pole bana. Ndo mitihani ya kidunia.
Ya, ni kweli.
Tushukuru Mungu kwa hapo ulipo. Na nikikuangalia leo naona tofauti na siku zile pale nani Mloganzila, nani kule Msoga.
Pale
Sasa naona kuna mabadiliko makubwa. Utakaa sawa mwanangu.
Sawa sawa, haina shida.
Au sio? Fresh. Maendeleo bana.
Mi maendeleo ni mazuri, hata kama wananiruhusu leo, shida haina. Maana nimeshapona tayari, Mungu amenisaidia.
Asante Mungu. Amina, amina, amina.
Ndio kabisa.
Hamna maumivu wala nini.
Sasa hizi maumivu ni madogo madogo yataishia nyumbani.
Yataishia nyumbani.
Hata ukiwa jezi ya nani ya Yanga wala usiogope.
Hamna, wameninunulia huku huku. Wameninunulia wakati nguo zimechanika.
Sasa huyu bwana aliumia hapo kwenye ugoko wa kulia.
Mm.
Ameshafanyiwa operation.
Okay.
Utofauti ni kwamba huyu alikuwa alipovunjika alikuwa na kidonda open fracture tunaita.
Mm.
Kwa hiyo damu ilikuwa zinamwagika.
Mm. Natoka.
Kwa hiyo lazima ufanye surgery siku hiyo hiyo ili kwamba ku rescue damu isije kaendelea kumwagika akapata matatizo makubwa zaidi.
Ah, zikatoka nyingi. Mm. Safi. Kwa saizi uko vizuri mzee wangu.
Sasa hizi nipo vizuri.
Sura yako inaonyesha hivyo.
Yani wala sina shida yoyote sasa hizi.
Eh?
Yani hapo hapo tu.
Saizi
Damu hazitoki na maumivu hakuna.
Maumivu yamepungua kabisa.
Hata uvimbe una umekwenda unapungua.
Umepungua. Umepungua kabisa.
Okay.
Ndio kabisa.
Sawa. Sasa anaweza kusafiri kwenda Mbeya au bado?
Huyu kwa sababu ameruhusiwa.
Amesharuhusiwa? Asante Mungu.
Atapaswa kuja kliniki baada ya wiki 2. Kwa hiyo either anaweza kakaa mjini, lakini hata akisema kwamba aamue kwenda Mbeya, kikubwa tu ni positioning ya elimu.
No.
Akifanya elevation hivi kidogo anakwenda.
Na okay. Kwa kama ni kwenye gari awe na siti mbili au?
Siti mbili au hata akiona sehemu ya kufanya elevation hivi ya limba, kama siti ya mbele mbele karibu na dereva, akiona kitu cha kubalance kidogo anakwenda vizuri.
Na okay. Sawa. Tuta arrange namna yake ya kusafiri tuone anasafiri kwa nani, kwa ubora. Pole bwana mzee wangu.
Nashukuru.
Ndio mapigano.
Ndio hivyo ilivyo bwana. Kweli kabisa.
Haina neno.
Haya bwana.
Sisi tumefurahi kukuona upo kwenye hali nzuri.
Nimepona bwana.
Umepona.
Nimepona kabisa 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 kabisa, nimepona.
Ashukuriwe Mungu.
Labda kama litarudia lingine.
Alirudi. Alirudi. Wewe uko sawa sawa sasa.
Safi.
Tuitafute Rungwe au wapi?
Mimi Rungwe, Tukuyu au tuseme Igogo.
Ya Igogwe. Poleni sana.
Ndio.
Basi sawa.
Haya basi, sana nashukuru.
Haina neno.
Haya.
Bado.
Bado tunasubiria operation. Lini anafanyia?
Bado tunaendelea na vipimo, kwa mfano check up ya damu na nini, ndio tumwandae kwa ajili ya
Hopefully, kwa sababu tulikuwa na hizi public holidays kidogo 3 day, lakini ni wagonjwa wetu ambao wapewa kipaumbele, probably kama vipimo vya damu yote vinakamilika, vya pressure ya moyo enda vizuri, kwa hiyo either on Tuesday, Wednesday wote watakuwa operated, waendelee na shughuli zao.
No. Sawa. Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Amina.
Devota.
Yeah.
Pole bwana, tumekuja kwa ajili ya hali.
Nashukuru.
Lakini kuna wana wamejichanga kidogo, wakasema kwa kuwa wenzetu wako hospitali basi tuwapelekee chochote kidogo kwa ajili ya kujikimkimu hapa na
Nashukuru.
kwa hiyo muda si mrefu tutakukabidhi, tutamalizia kutembelewa mwisho pale, afu tutakuja tukukabidhi kile ambacho tumekuchangia sisi kama mashabiki wenzio wa Simba.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Ugua pole, tumtumainie Mungu, tutakaa sawa.
Asante. Amina. Nashukuru sana.
Na asante.
Nilipotoa Mungu awazidishie. Amina.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru kwa upendo wenu.
Ndio.
Tumefarijika sana.
Asante. Mtoto kaendelea vizuri lakini.
Tunashukuru sana. Sijamuona lakini siku ya nne, lakini nasikia anaendelea vizuri.
Namshukuru Mungu kanyaka kupata shida yoyote.
Amina.
Asante.
Tunashukuru kwa upendo.
Pumzika.
Amina.
Makamu mwenyekiti tawi la Kiwira, mwazina wa wilaya ya Rungwe. Mimi ni mwanga wa tukio hili kwa sababu watu wangu ndio walikuwa nasafiri na hizi basi. Tulikuwa na basi tatu. Baada ya kufika Mlandizi tukapigiwa simu wenzetu wamepata matatizo. Kwa niaba ya wanasimba wote Tanzania nzima, ninasema asanteni sana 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 kwa moyo mliotuonyesha. Asanteni hadi tunafika pale Msoga, tawi la Mlandizi, kaka Bigi na timu yake Manzese, mlikuwa bega tu bega toka tunatoka pale kwenye ajali hadi hospitali. Nasema asanteni sana. Yaani nashindwa nishukuru vipi, nimejawa na furaha ambayo kweli Simba ni nguvu moja. Nimeamini hivyo kwa sababu toka natoka na ambulance Msoga hadi kufika hapa nikapokelewa na wanasimba wengine wa Dar es Salaam. Nawashukuru sana mwenyekiti Mangungu, ukaja na jopo lako zima hapa, tukaungana kwa pamoja, tukahangaika kwa pamoja. Neno langu kubwa kwa wanasimba wa Tanzania wote ni kusema asanteni, asanteni. Tuendelee na umoja huu na tuimarishe ile nguvu moja yetu kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante sana.